No, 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 no.
Jua naitwa kwa jina la Kalibanga Steve Nabii.
Hey, yeah. No, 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 no.
Mimi naishi katika quartier 14 CLM Maison 1.
Yeah. Nshuti bavandi, babyeyi mudutunze kandi mudukunda, umva icyo abana dushaka, tugeze mu gihe kigoye kandi
Hii ni MNTV, Musasa News TV. Najua tunataka tukumbushane katika mambo ambayo ya hapo katika miaka ya mwanzo na kwa sasa kuangalia kitu ambacho kimeshabadilika katika kambi yetu ya Musasa. Mnavyoniona hapa, mnaona kama niko karibu ya nafasi ambapo wanaitwa mbele walikuwa wanaita kusema kuwa ni universite, lakini kwa sasa sio universite tena, imeshakabadilika ishakuwa kuwa shule ya watoto wadogo. Vile vile tena niko karibu ya Quartier Nefu.
Mugaburire, numara umwuhagire, mujane ku ishuri, witege ibyiza biri imbere ye.
Quartier Nefu najua kama mnaweza kuwa mnaijua kwa sababu hii quartier ni palikuwa watu ambao wameshaka safiri, kama mnaweza mkawakumbuka
Nta na kimwe yashoboye, byose abikura ku babyeyi biwe.
wakina Gaheba, Bienfait, Kangere walikuwa wanaishi hapa katika Quartier Nefu.
Ubuzima butegurwa n'abatubyaye, uburenganzira bwacu mubuduhe umwana.
Hivyo basi tunataka kujua ni kitu gani ambacho tutakachofuata.
Nta na kimwe yashoboye, byose abikura ku babyeyi biwe.
Basi kuwa karibu na sisi ili mradi uweze kujua mambo yanayoendelea katika kambi yetu hii ya Musasa.
Ubuzima butegurwa n'abatubyaye, uburenganzira bwacu mubuduhe. Mtoto akizaliwa ajui ataishi vipi yeye, mzazi njo unamwandalia maisha yake ya kesho yeye. Kuna haki ambazo zinahitajika mtoto apewe, aishi bila mawazo, afurahie maisha yake na yeye. Mpeleke shuleni mtoto naye aende kusoma, hospitalini mtoto naye aende kutibiwa, muogeshe mvike ili naye apendeze.
Nafasi ambapo mnapajua vizuri vizuri. Hapa ni quartier 21, hapa ni kusoko ya pale mkartier 21, mnaona kuligala mkartier 21. Bo, quartier 21, quartier 21 ni hapa. Lakini baliongezeaga quartier 22 kwa sababu ya nafasi. Quartier 22 hizi nyumba zenye ziko hapa kumstari quartier 22. Lakini quartier 21 ni hapa hivi. Na hapa hivi ni baadhi ya mabotiki ambazo ziko hapa katika quartier 21. Najua mnaona na ndo hapa kwenye niko gisi mnavyoniona hapa, hapa niko kusoko ya mkartier 21 kuligala, yani kila kitu hapa wanajaribu kupata kila kitu hapa kenye unatafuta chochote kile unakipata hapa kwa hii centre ya quartier 21. Bon, ni quartier 21 lakini baliongezeaga ndio ikakuwa tena bakaongezea zingine quartier, baadhi ya quartier 22. Na hii njia ndio tunaendelea mpaka pale tunaweza tukafika hata makaburi kwa watu ambao wanaijua hii njia, mnavyoiona tu hii njia nadhani inawaonesha. Tunaendelea direct mpaka pale kumakaburi. Fuatilia MNTV ili kuweza kujua mambo ya kuendelea katika histori ya MNTV Musasa News TV. Najua kama mambo yako salama kabisa, fuatilia ili uweze kujua mambo mengi na zaidi. Karibu tena, mtege sikio ili kuweza kujua ya mbele na ya sasa, bado mambo yanaendelea yanabadilika katika kambi yetu ya Musasa.
Sio kila mdaye na kimwe yashoboye, byose abikura ku babyeyi biwe.
Tunashukuru.
Ubuzima butegurwa n'abatubyaye, uburenganzira bwacu mubuduhe umwana. Nta na kimwe yashoboye, byose abikura ku babyeyi biwe. Ubuzima butegurwa n'abatubyaye, uburenganzira bwacu mubuduhe.
Yo.
Oh no.
Mtoto akiugua mpeleke hospitali, labda Mola tamjalia atapata afadhali. Ingawa masikini, la mtoto mupe thamani, hata kama sio wako, nyuma msaada wako. Asubuhi umogeshe, afu mupe chai, kisha mufundishe tena kwenda kusali. Lafa adroit à la vie, droit à l'éducation. Kama una mimba mzae, afu mupe jina he, kisha baadaye utakuja kona maana.
Okay, ndugu, Hapa atanke sijui ni quartier gani, naona kuko matombo makaburi, ni ya kambi ama ni ya nje ya kambi?
Braza no one.
Unaona kama hapa hivi ni mkambi. Maki unakamata nafasi yote hapa ni mkambi. Sasa hii ni quartier Vendembo. Quartier 21 ni ile pale mbele eh? Na hapa ndo tunakuwa tunazikia kweli, hapa ni kwa makaburi, ndio mahali ambapo tunakuwa tunazikia, na hizi makaburi ziko chini ya quartier 22. Unaona quartier 22 ile pale hapa hivi, quartier 21 ile pale, na zote ziko hapa chini.
Donc en bref ni makaburi ya ba réfugiés.
Ambo hizi ni makaburi za warefugee, lakini hata na Warundi wanasikia hapa hivi, uko unasikia na Warundi vile vile wanasikia hapa, kwa sababu mbele makaburi ya Wakongomani ilikuwa pale juu, ndo wakahama pale kwenye pale vile pale kwenye jenga ndo kwenye palikuwa kama makaburi sasa, ndo hapa manake ndo makaburi, lakini sio kusema sema ni ya Wakongomani na Warundi wanasikia hapa.
Ndio. Sasa okay, kisha différence munaweza différencier aye entre matombo ya ba réfugiés na matombo ya ba Ya Barundi bien sûr.
Hiyo inaweza kuwa ngumu sana kusikia utofautishe. Make mwenye anakuya tu kama ni mtu wake mwenye alikufa anakuya tu, tunasaidiana si wote kwa kuchimba na tunamweka ndani basi. Hauwezi ukatofautisha sema hapa ni Wakongomani, hapa ni Warundi, hapana. Lakini Wakongomani vinaonekana kwa sababu wao unaona hata na makaro. Ukiona makaro, makaburi zote zenye ziko na makaro make ni za Wakongomani.
Ah, donc makaburi yenye iko bien construit ni ya Bakongomani.
Ndio hivyo.
Okay.
Yaani sasa ile pale ndo quartier 21 ile. Kama unakuwa unasikia seme mtu alikufa ngoni chini ya quartier 21 ndo hapa sasa. Unaona?
Njo tu, donc hata kilio ikwe mu quartier 1 ikwe du début à la fin ya kambi hapa njo banakiazikia.
Ni hapa. Ni hapa hivi.
Okay, na tushatambuka terrain ya basket moya huko kwa université, naona ingine sijui kama hii nayo ni ya bakongomani ama ni ya nje.
Bo, hii nayo tena vile vile ni Wakongomani kwa sababu kule waliona kipindi walianza kuleta wakimbizi wa mpya ndo bakakatala ile maamtiaje za batoto sijui nini ba mama venye bako wanapiga pale, eh? Kisha ndo bakaona kuwa habitopendeza ibake pale, ndo wakatoa sasa wakahamishia hapa hivi. Yaani lakini kama kule hakuna watu wanachezea kule, kama pako watu wanakuja wanachezea hapa.
Yani hiyo njo ilikuwa tu motif ya kutia terrain mbili ya stade mu Musasa.
Ndo motif hiyo, ndo hivyo.
Ah, okay, kinawelekana. Na huko naona manjanja zimwa zimwani za zamani, huko naona sijui ni nyumba za mupya bilifikiaje fikiaje, ni watu wamejenga tena ama?
Bo, kama ukifuatilia pale nyuma gisi ni tulivyoongea pale kusema kuwa kule ni mahali ambapo kwa zile nyumba za mabashe ndo mahali ambapo wengine wakimbizi bado angaliko wanakuja. Unaona, kwanza tuko tunasikia info kusema kwamba hizi makaburi nazo vile vile wangaliko watazitoa hapa wanazipeleka kule kuterea Warundi, hapa pote watachia nyumba za Wakongomani. Bo, hizo ambazo unaona zenye ziko na mabati ya mpya na nyumba zingaliki za mpya hivyo ni wageni wa mpya ambao tuliwapokea hapa majuzi juzi. Unaona, ndio waliwapatia nafasi sasa wakuja wajenge pale.
Sawa. Na kuhusu hii entité balipatia bakimbizi ba mupya, eske itakuwa nouveau quartier kuaba be balikuya ama ita seconde déjà itajifaire pénétrer mu quartier yenye likutaniwa?
Mbo, unaona kama quartier 22, hii quartier 22 hapa haienezi condition ya quartier yote mzima.
Évidemment.
Mbo, na hii tena quartier 21 tena vile vile haienezi quartier 21. Sasa maki hapa bana annexe. Maki hao wanaendelea katika quartier 21 yani hivyo. Unaona hao wanasaidia tena wanakuwa tena mquartier 21.
Donc en bref, ba réfugiés ba mupya tutasema ya hii année 2024 mois février bien sûr. Donc tukitafuta adresse yabo tutawapata mu quartier 21 ou quartier 22.
Mbo, kipindi kenye yeye mwenyewe ashapewa nyumba unaweza kumuuliza unaishi quartier combien, yeye mwenyewe atakwambia kuwa ni quartier 1.
Hii shamba la wafu inaendelea, tujui inafikia wapi. Tunaona mwanzo ni hapa, inaendelea paka huko.
Bo, unaona kuwa mwanzo ni hapo hivyo na mwisho napo tena ni pale kule kwa ile nyumba kule, unaona kule vile.
Ndio.
Afu quartier 21 ndio hii hapa hivi, hii hapa hivi ndio quartier 21 hii. Unapoingia hapo ishakuwa mu quartier 22. Sasa yulu ya hii quartier 21 ndio kwenye pako tena quartier 1. Unaona? Ndio hivyo.
Yani yulu ya quartier 21 koko quartier 1.
Yeah.
Okay, sawa. Na kuhusu hii shamba la wafu ambayo inapatikana nyuma tu ya nyumba za quartier 21, eske iletake kabisa vurugu fulani ama mchangamano kuhusu watu wanaishi ndani ya hizo manyumba?
Bo,
Sijui mnaishi aje nyinyi watu wa zamani?
kwanza hapo zamani hapa kwanza palionekana mapasteri wenye kujua kuomba. Kipindi walileta wazo kusema kuwa kwa sababu hapa hapakuwa nafasi ya kusema kwamba wanaweza wakaweka wakimbizi, lakini kwa sababu waseri walifikiria wakasema kuwa hakuna tena mahali ambapo watapeleka wakimbizi, ndio wakaamua kuja kuwaleta hapa quartier 21. Bo, watu walidéclarer sana, wakaréclamer kusema kuwa hapa quartier 21 mbona mnatia karibu na makaburi sijui nini. Ndio wakasema okay, wakina watu waongozi wa pastere watu tofauti walikujaga wakafanya ibada na kweli mambo yakawa sawa. Hata saa 6 za usiku unaweza ukatoka unakuja kukojoa.
Yani apatoke yake maeffets fulani fulani ya ku faire peur kubatoto nini, étouffement, donc ni climat yenye iko bien.
Hakuna. Hakuna toka quartier 21 iko hapa, hakunaga kitu ambacho kimeshaka tokea kwa mtoto mdogo au mtu mzima kwa sababu ya mambo sijui ya kushitua nini, hapana.
Okay, sawa. Suite ya après quartier unasema ni quartier 1.
Yeah.
Donc tukiangalia 4 points cardinaux hapa déjà tuko mu quartier 21 bien sûr.
Ndiyo.
Ok, ku gauche tutapata quartier combien? Naona huko kuko migomba, ma suite.
Bo, unaona sasa tunapofuatilia hapa hivi Hapo kuna nyumba za Warundi. Sawa, mejuu sasa ndo pako nyumba za Wakongomani, kwa sababu niko nasikia kwa tetezi hapa pote uangaliko watakuja kupaweka tena wengine wakimbizi, kwa sababu wakimbizi ni wengi wenye waangaliko watakuja hapa. Unaona?
Ndio.
Ndio hivyo maki hapa tu ni quartier 21, suite yake ni hapo juu ni quartier 1.
Ok, bien sûr, na tunaona marché central ilikuwa quelque part hapo na ingine iko kule yulu. Aba pour que baende kutafuta kwa manger banatokaka hapa kupanda kule yulu, wala kuko ingine raccourci fulani wanapitaga
Bien sûr. Unajua kwanza tukipanda tu hapo hapo kidogo hapo mbele ya hapa, tukiruka tu kidogo hapo pako kingine ka marché kidogo ambako unaweza ukapata hata mkate, sijui anatereka, sijui miwa, hata makabuchungu, ma vitunguu pale utavikuta pale. Sasa vitu wakati vinakosekana hapa kama mboga nzuri, ndio wanakuwa wanapanda kule ku centre sasa Wakongomani, kwa sababu kule vile ndio pako centre ya Wakongomani. Unaona, ni kule juu, na hiyo centre ya Wakongomani iko katikati ya quartier 15, quartier 12 na 13, iko katikati pamoja na 27.
Ah, bien sûr. Donc hii trois centres yenye iko mukan, hii centre tatu kuko particulièrement za Barundi na ya Bakongomani ile yenye iko pale ku central, unasema pembeni ya quartier 15, 12 na 13.
Bo, unaona kuwa hiyo ni kipindi wakati walisema kuwa Wakongomani nao wanahitaji yao soko, ndio wakasema kuwa watilie kasoko ya Wakongomani, ndio inaitwa kasoko ya Wakongomani.
Ok, mes très chers spectateurs et spectatrices de notre chaîne MNTV, Musasa News TV Online, directement tout quoi pas mon quartier 21, comme on vous avait dit, avec notre champ pour les hommes qui ont déjà perdu la vie. Donc pour le moment, nous sommes toujours en ligne. Nous avons 5 sites et 5 chaînes sur YouTube. Vous allez nous trouver sur MNTV Musasa News TV Online, Facebook et sur WhatsApp, nous y sommes aussi bien sûr. Toujours en ligne, vous allez découvrir des nouveaux qui se passent dans notre cas de Musasa. Il y a toujours des nouveaux, des nouvelles. Tous les événements, des funérailles, des fêtes et des anniversaires, ainsi que des invités, des nouveaux qui sont venus dans notre cas, des partenaires qui viendront toujours. Vous serez toujours partout, vous serez en Afrique, même en dehors de l'Afrique, ailleurs. Vous allez trouver et avoir des nouvelles qui se passent ici dans notre cas de Musasa. Bien sûr, sur notre chaîne YouTube MNTV, Musasa News TV Online. Sur Facebook, nous y sommes. Sur WhatsApp, nous y sommes aussi. Veuillez nous contacter. N'oubliez pas de vous inscrire sur notre chaîne et de liker et commenter aussi nos publications. Nous publions des différentes activités qui se passent dans notre cas, des matchs. Premièrement, nous avons une compétition qui se passe dans notre cas, bien sûr. Demain, nous y serons et le lendemain, le dimanche, parce qu'aujourd'hui, nous commençons déjà notre lancement de notre chaîne. Aujourd'hui, c'est vendredi 1er mars 2024. Nous sommes toujours, nous allons vous faire découvrir encore des nouveaux. On sait très bien que vous êtes des habitants, des nouveaux et des anciens qui sont déjà voyagés en Amérique, en Australie et au Canada. Nous sommes là, vous, nous, vos frères, toujours habitants à Musasa. Nous allons vous faire découvrir des nouveaux et des circonstances qui se passent dans notre cas de Musasa.
Vitendo jihadhari, huyo anastahili. Huenda kesho atakuwa tajiri, huenda kesho atakuwa raisi, huenda kesho atakuwa polisi. Atulinde sote.
Umwana nta na kimwe yashoboye, byose abikura ku babyeyi biwe. Ubuzima butegurwa n'abatubyaye, uburenganzira bwacu mubuduhe. Umwana nta na kimwe yashoboye, byose abikura ku babyeyi biwe. Ubuzima butegurwa n'abatubyaye.